Hii labda unajua kila kanisa lina waumini wake ambao mimi naweza nikaamua kuja kwako kwa sababu tu najua una mafundisho mazuri na nini na nini, lakini kuna mwingine anaweza kuona huyu kama hivyo watu bwana anadanganya, sio nini, anatafuta kiki, wakaondoka kanisani. Labda ulipata athari hiyo ya kupungua kwa watu, kwa hilo labda unaliongeleaje?
Tena mimi nataka nikwambie ukweli kwamba lile tukio ni kama liliniongezea pia watu, ni kama uinjilisti, kwa sababu kuna baadhi ya watu hii Mbezi walihamia kanisani baada ya kusikia. Kwa hiyo unajua Ukristo sio kanisa langu tu, Ukristo ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi hapa ni kama tone lisiyoonekana kwa karibu, umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ilileta image mbaya baada ya kuwa wametoatoa kule na nini, na mimi mwenyewe nikawa sijaifurahia sana, lakini labda Mungu aliruhusu hiyo wanitangaze kwa njia hiyo.
Labda niulize,
Sasa nimalize. Sasa baada ya hapo wakakaa chini, wakawa wamepiga magoti hivi, nikapanda juu. Nikapanda juu, ilikuwa watatu, mmoja nibeba, baadaye watatu, nikapanda juu, kaambia kama mnavyoniona hivi niko juu, utaona nimeshika maiki kwa zile picha. Niko juu namna hii. Kuna watu wako chini wanaumia. Sio, umenielewa? Watu wakawa wapiga picha, mimi nilikuwa naona kawaida. Basi kaendelea. Sasa baadaye niliwaambia kule ofisini na mimi nitawabeba ili kuleta ile maana, nibebe ili ni kubebe. Japo Yesu yeye hakumbeba punda, lakini na mimi itabidi kwa sababu tunabebana, na mimi nitataka niwabebe. Kule ofisini wakasema hapana, wewe ni mtumishi. Unajua waumini wanatuheshimu, wanaogopa, kama yani wanatutii, wanaheshimu. Kwa hiyo wakasema hapana, wewe ni mtumishi, mimi siwezi. Wewe tusikubebe wote, si utatuelezea tu kwamba na mimi pia wananihitaji hao, niwabebe ili kwamba wafike mbali, physical and spiritual. Mimi natoa spiritual, wao by physical, tunapeleka kanisa mbele na mimi nazidi kusonga mbele. Kwa hiyo tukio zima lilikuwa hilo, lakini lilivyosambaa dunia nzima, na nataka kuambia limesambaa dunia nzima, umenielewa? Ilikaleta image mbaya, kwa sababu picha mtu anaitafsiri anavyojua. Una heri wewe ambaye tumekutana hivi kwa neema, unanihoji, unapata ule ukweli halisi. Lakini picha mtu anatafsiri yote anavyojua nini kwa fikra zake. Lakini kwa mtu ambaye yuko imara, umeona, yuko mature spiritual, hakimbilii kujaji, hakimbilii kuhukumu, anatafuta source ya huyu mtu ni nini, kwa sababu uongo unakuwa mwingi sana katika kutafsiri picha. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, ndio hicho kilichotokea. Nimeona nielezee vizuri. Sasa labda nikaribishe maswali.
Labda nikuulize swali, baada ya hili kutokea, haki za binadamu hawajakutafuta labda, kwa sababu watu kweli walipigia kelele sana kwamba hii sio sawa, lakini wengine pia walikuwa wanajua ni Nigeria labda ile imetokea. Sasa hata mimi mwenyewe nilivyojua ndo wewe, kwanza nikapata mshtuko kwamba kumbe yuko hapa hapa, mbona hatujamuhoji, mbona hatujamtafuta? Labda unaweza ukalizungumzia vipi? Kuna watu walikupigia simu walijua uko Nigeria, kuna watu labda walikutafuta kwa maana ya kuingia matatizoni kwa ajili ya haki za binadamu, kwa sababu ilionekana kwa unavyosema mwenyewe picha imetafsiriwa, ilionekana kwamba kile kitu walichokifanya si kitu sahihi.
Ukisema haki za kibinadamu wanaohusika na human rights, labda unazungumzia wale rasmi ambao wapo, lakini ukizungumzia mwenye anayeweza kutoa haki za kibinadamu, mimi hapa ni mmoja wapo kwa kutoa haki za kibinadamu, ni mmoja. Kila mtu atakiwa atoe haki za, ampe mwanadamu haki. Mwanadamu ana thamani kushinda kitu chochote kile. Kwa hiyo kuna watu walinipigia simu, lakini sikujua kama ndio hao au ni vyovyote vile, au ni usalama wa taifa au ni mapolisi. Lakini mtu anakupigia simu anakuuliza kwa sababu namba yangu mimi ipo Facebook, wapi wapi wapi, mtu anakuuliza kwamba vipi bwana, wewe ndio yule ambaye kanisa lako anapandia watu, umenielewa? Sasa hao ni wale sio rasmi, hawajanjia rasmi kama labda hawa ni nani nani nani. Wengi hao wameni hadi wa nchi za nje, hadi hili tukio limenipa marafiki nje, lakini wananiuliza na wafafanulia wale waliojiongeza kunitafuta. Kwa hiyo nawafafanulia, nawafafanulia, nawafafanulia. Hao ndio waliniuliza, sijui ni watu gani na nini, sielewi, lakini waliniuliza na watu mbalimbali wananiuliza na wafafanulia, lakini hawajaja kama kitengo rasmi kijulikanacho duniani kama kitengo cha au Tanzania cha haki za binadamu, hawajanijia. Labda wali labda hajaona, au inawezekana pia labda walipuuzia, kwa sababu sio kinachoongewa kwenye mitandao ya kijamii basi kila kitu ni cha kweli.
Labda hakuna watu ambao walikutukana, labda ulipata usumbufu wowote, labda unajua kuna hii watu wanafikiria wachungaji wanatafuta kiki, labda hicho kitu hakikutokea.
Hicho kimetokea sana. Hicho kilitokea baada ya kutokea lile tukio.
Kwanza mimi mwenyewe kwa sababu nipo kwenye mtandao kama hivyo Facebook, Instagram, wapi, nikawa naona watu wananijadili kwenye nani, kwenye social media, wananijadili, wananiongelea siku za mwisho, mchungaji muongo nini, adanganya watu, kanisa hili linapandia watu. Na nyingine nikaona hata kwa Kiingereza Nigeria kule, muone this church pastor has not standing in the ground, what what so. Lakini yote katika yote nimeona wengi walikuwa wananitukana. Hata sasa hivi mtu akipata picha ile anairusha kwenye mtandao wake, anaanza tena kunitukana. Na wakati mwingine naona sasa naweza kuingia pale nikajaribu kueleza hivi na vile. Unaona wanasema sio wewe huyu, yaani kwa hiyo hawanijui wengine, sio huyu, huyu anamtetea tu, labda muumini wake, labda nini hivi na vile. Lakini matusi yamesemwa sana, isipokuwa sasa kwa mtu wa Mungu kama mimi sitakiwi niwe na hofu. Na kwanza sina hofu kwa sababu moja, nilichokifanya kiko right. Lakini pili, mimi niko under control, under government, niko chini ya serikali. Mimi ni Mtanzania, sawa, nilozaliwa Tanga kule Muheza. Lakini
Kanisa lako limesajiliwa kama
sasa sijamaliza, unauliza labda hilo utauliza, umeona.
kuna maswala ambayo
Nimezaliwa kule Muheza, kwa hiyo ni Mtanzania. Kwa hiyo ninafanya kitu ninachokijua. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba watu wanakusema vibaya na hujafanya vile, hofu itoke wapi? Lakini unaweza kujitahidi yule anayekuja karibu umfafanulie, akiwa hawezi kujieleza, akiwa hawezi kujieleza basi ina maana ya kwamba sasa kama hawezi kujieleza, hawezi kuamini, huwezi kumlazimisha mtu kuamini ukweli unaojua. Lakini matusi nimetukanwa sana, na hata wachungaji wamehubiri kwenye makanisa siku za mwisho hawajai kunihubiri, kuniuliza wala nini, si ndio?
Sawa sawa. Labda haijakuharibia hii, labda unajua kila kanisa lina waumini wake ambao mimi naweza nikaamua kuja kwako kwa sababu tu najua una mafundisho mazuri na nini na nini, lakini kuna mwingine anaweza kuona huyu kama hivyo watu bwana anadanganya, sio nini, anatafuta kiki, wakaondoka kanisani.
Yeah.
Labda ulipata athari hiyo ya kupungua kwa watu, kwa hilo labda unaliongeleaje?
Tena mimi nataka nikwambie ukweli kwamba lile tukio ni kama liliniongezea pia watu, ni kama uinjilisti, kwa sababu kuna baadhi ya watu hii Mbezi walihamia kanisani baada ya kusikia. Kwa hiyo walikuja kama kunishangaa. Walipokuja kunishangaa, anafanyaje huyu mchungaji akanyagi chini? Maana iliandikwa mambo mengi, kuna magazeti labda au watu sijui walipublish, hata sijui ni nani aliyopublish kiwango hicho, lakini akaja kwa ajili ya kushangaa kwamba huyu mchungaji akanyagi chini au mtandao, akaja kuona. Baada yake alipokuja nikawangoa majini. Umeelewa? Nikawangoa majini, wamebakia kanisani. Wametulia tu, wa mama vijana wako kanisani wametulia. Kwa hiyo ile tukio mimi halijaniathiri kivyovyote vile, halijaniathiri hivyo, haijaniathiri kabisa.
Sawa.
Je, kutokana na hilo tukio sasa bado unaendelea kufundisha kwa mifano au umeacha kufundisha kwa mifano?
Yeah. Mimi kuacha kufundisha kwa mifano ni mpaka siku yangu ya kufa au ni sijui mpaka kufa, kwa sababu mimi ni mtumishi. Mimi nafundisha kwa mifano. Nina mapicha hata ya miaka ya 2004 mimi nafundisha kwa mifano. Kwa mifano mimi ninaposimama pale mbele nasimama kama lecturer. Nipo kwa ajili ya kusaidia watu kiroho, kimwili, kijamii na namna ya kuishi kwa mapenzi mema, kutii sheria za nchi, kupendana, kujaliana, kuthaminiana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kuishi kutumia mifano siachi, isipokuwa labda kama unauliza utatumia tena mfano ule, umenielewa? Ya, sasa mimi ni mtu najitambua. Ule mfano ulikuwa una nia njema, lakini kwa bahati mbaya ulileta athari katika jamii. Kwa mfano ule sitautumia, ila mimi natumia watu. Kwa mfano ninaweza nifundisha somo Lazaro alivyofungwa sanda na leso, nikamfunga mtu sanda, nikamfunga na nini? Nikamfunga sanda afu nikamfunga leso kichwani. Kwa hiyo sanda nilichukua nguo tu nikamzungusha akawa hivi, alafu leso nikamfunga hivi akawa hivyo, alafu nikamtolea mfano. Hiyo picha ninao ya mwaka 2000 sijui mwaka 2001 ninayo mpaka leo.
Kwa hiyo sanda unakuwa nayo kanisani au ni nguo tu yoyote?
Nimesema nilitumia kanga tu, mtu alita kanga, baada ya hapo nikaitumia. Kwa mifano ndio hivyo. Na mifano mingi ambayo nimekuwa naitumia sana. Mimi naweza nikaja hata na mti, unaona nimeingia kanisani na mti, natolea mfano hivi na vile, unaona hii mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Sawa mchungaji, samahani, labda kwa hayo uliyoyaongea yameweza kufafanua vizuri ile tukio, kwa sababu ndo hasa lilikuwa limenivuta mpaka mimi nikuongeleshe kitu kama hicho.
Bila samani. Yeah.
Labda unavyosema wewe ni mwalimu, ni lecturer. Mbali na hapo unafanya kitu gani kingine ambacho, au pia unaweza ukaelezea kifupi, kwa mfano labda ulisomea uchungaji labda Nigeria au ni hapa hapa tu, yani kidogo tu ili wasomaji wakujue vizuri.
Okay. Kwanza kabisa mimi nimeokoka 97. Sawa eh? Baada ya kuokoka ule mwaka 97 nikakaa hizi washa na vyeti vyeti hivi tunapokea semina semina ni vingi. Umeona eh? Ni vingi, lakini nilijiendeleza kusoma katika chuo kinaitwa Life Power kiko Zambia. Hiki chuo hapo nilikuwa nasoma habari ya leadership, umeona Bible knowledge, ambayo kwenye Bible knowledge kuna vitu vingi. Nisoma vitu vingi hapo. Mambo ya leadership, Bible knowledge, habari ya mwanadamu, human being, asili ya mwanadamu, angiology, Christology, history of church na vitu vingi ambavyo tulivisoma pale vya kijamii.
Hiki chuo cha Life Power College kiko wapi?
Kiko Zambia. Umeona kiko Zambia. Umeona? Kwa hiyo nimejiendeleza kule na nimejiendeleza hivyo. Elimu hizi sitaki kuelezea sana kwa sababu katika Christianity hasa sisi ambao tunaamini katika wokovu zaidi sana ni ile grace ambayo iko ndani, lakini elimu kuna maprofesa, kuna mapadre, kuna watu wamebobea, yani ni balaa tu huko, nisingependa kueleza sana, lakini kifupi nafanya kitu ninachokijua.
Basi nikushukuru, ni cha muhimu sana, nilikuwa nataka ufafanue na umefafanua vizuri sana. Siku nyingine nitakutembelea kanisani kwako nije kuona huduma unayoitoa.
Sawa. Barikiwe sana, karibu na uokoke na uwe na mmoja wa sisi, kwa sababu imani mtu anaamua.
Sawa sawa.
Ubarikiwe sana.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.